Karibu katika kipindi cha Neno la Mungu kama lilivyohubiriwa na kufundishwa na Askofu Weston Mandota katika mojawapo ya ibada zilizojaa nguvu ya Mungu zinazofanyika katika kanisa la Ecclesia Believers Church lililopo Luguluni, Mbezi Luis, Dar es Salaam, Tanzania. Barikiwa na Bwana, karibu sana.
Tuombe kwa ajili ya neno. Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya wema wako. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu ni mwema. Tuna kila sababu kukushukuru kwa ajili ya siku njema ambayo Bwana umetuleta mahali hapa. Basi ni wakati ambao tunahitaji kusikia lile neno ambalo Mungu limetoka kwako. Watu wako tunahitaji Bwana kusikia. Asante kwa sababu unakwenda kunena nasi sasa katika jina la Yesu. Neno letu ambalo tunalisikia siku ya leo ni chini ya kichwa kisemacho kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kilichozaliwa kwa roho ni roho. Yohana sura ya 3 na mstari ule wa 6. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Tunaona hapa Biblia ikielezea namna mbili tofauti, kuzaliwa kwa mwili na kuzaliwa kwa roho. Huyu alikuwa ni Yesu akieleza hapo kwamba kuna kuzaliwa kwa mwili na tena kuna kuzaliwa kwa roho. Kuzaliwa kwa mwili wengi tunajua vile jinsi ambavyo sisi wenyewe tumezaliwa, tukizaliwa tukiwa watoto wachanga, na hata sasa tumekuwa na tunaona hata watoto wengine wadogo wanazaliwa. Kuzaliwa kwa mwili katika miili hii tuliyo nayo. Lakini kuna namna nyingine ya pili ya kuzaliwa kwa roho. Kuzaliwa kwa roho. Jambo hili halifahamiki kwa watu wengi. Hata wale ambao wanaitwa Wakristo wanafahamu kwa namna tofauti sana. Unaposikia kuzaliwa kwa roho, wengine wanafikiri mtu akibatizwa ndio amezaliwa kwa roho sasa, maana amebatizwa. Lakini hiyo sio maana halisi ya kuzaliwa kwa roho. Labda turejee mahali hapo katika mistari hii. Nikodemo huyu ambaye alikuwa ni mtu mkubwa, mkuu wa Wayahudi, ambaye yeye naye hakujua habari ya kuzaliwa kwa roho, na alipomsikia Yesu akisema kuna kuzaliwa mara ya pili, kuzaliwa kwa roho, akawa anashangaa, akasema inawezekana vipi mtu akarudi tena nyumbani tumboni mwa mamaye ili azaliwe kwa roho? Yeye akajua kwamba ni kwa namna ile ile ya kuzaliwa kwa mwili, mtu anatakiwa azaliwe tena mara ya pili kwa jinsi ile ile anayoifahamu yeye. Lakini kumbe hiyo haikuwa maana aliyokuwa anaifundisha Yesu katika andiko hilo. Kitabu kile cha Yohana sasa sura ile ya 3 mstari wa 3 mpaka mstari wa 6. Yohana sura ya 3 mstari wa 3 mpaka mstari wa 6. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Mahali hapa, maana ile ambayo alikuwa nayo Yesu alipozungumzia habari ya kuzaliwa kwa Roho ni wakati ule mtu anapokuwa anaziamini habari za Yesu, anaposikia au na kuhubiriwa Habari za msamaha wa dhambi, na mtu yule akakubali kuzipokea habari zile, akakubali kutubu dhambi zake zote na kuziacha, ndipo mtu huyu anapokuwa anapata rehema na akaweza kuzaliwa mara ya pili kwa Roho. Roho wa Mungu anaingia ndani ya mtu yule ambaye amempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi na kutubu dhambi zake kwa kumaanisha kuziacha. Mtu huyu anapokea uwezo kutoka juu wa kufanyika kuwa mtoto wa Mungu. Sasa Roho huyu wa Mungu ambaye anaingia ndani ya mtu huyu ambaye amempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yake, ndiye ambaye anamfanya huyu mtu kuzaliwa mara ya pili kutokana na kazi ambayo Roho wa Mungu anaifanya ndani ya mtu huyu. Anafanya upya maisha yake, ndipo anapokuwa amezaliwa mara ya pili kwa Roho. Anapata badiliko linalotokana na kumwamini Kristo baada ya kutubu dhambi zake kwa kumaanisha kuziacha. Tito sura ya 3 mstari wa 4 mpaka mstari wa 5. Kitabu cha Tito, tuweze kuangalia maandiko ambayo yanatupa kuelewa na kufahamu vizuri habari hii. Kitabu cha Tito sura ya 3 mstari ule wa 4 mpaka mstari wa 5. Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa, alituokoa, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Kwa kuoshwa, yani kuoshwa dhambi zetu, dhambi zote tulizozitenda tunapomwamini Kristo na kutubu, tunaoshwa na kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Kwa nini? Tunapokuwa tumezaliwa mara ya kwanza katika mwili, tukawa na asili ya kawaida ya wanadamu, hiyo inakuwa ni asili ya dhambi mwanadamu. Tunaona mwanadamu yeyote yule kwa kuzaliwa ni mwenye dhambi. Hata tunapokuwa tunaendelea na maisha yetu nje ya Kristo, katika asili tunaendelea kutenda dhambi. Hakuna mtu ambaye anafundishwa kufanya dhambi, lakini mtu atajikuta tu anaishi maisha ya kutenda dhambi. Hakuna shule ambayo inafundisha watu kutukana, hakuna shule inayofundisha watu kuiba, hakuna shule inayofundisha mtu kufanya uasherati na maovu mengine. Lakini kwa sababu tunazaliwa katika asili ya dhambi, hivyo tunakuwa ni watenda dhambi. Angalia Zaburi ya 51 mstari wa 5. Kitabu kile cha Zaburi sura ile ya 51 na mstari ule wa 5. Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Tangu tunapoumbwa, tangu tukiwa katika matumbo ya mama zetu, tunaumbwa katika hali ya uovu. Tunazaliwa bado tukiwa katika hatia. Hivyo asili yetu sisi wanadamu kwa kuzaliwa ni ya uovu, ni katika dhambi. Na namna hiyo mtu hawezi kumjua Mungu katika maisha ya dhambi. Kuzaliwa kule kwa asili mara ya kwanza katika mwili, ikiendelea kubaki hivyo, mtu huyu hawezi kumjua Mungu, wala hawezi kumtii Mungu, wala hawezi kuyafanya mapenzi ya Mungu katika mwili wa asili. Haiwezekani. Mpaka kwanza mtu azaliwe mara ya pili katika roho, aweze kupata ufahamu wa rohoni, aweze kufunguliwa katika roho, ndipo anapoweza kumjua Mungu. Maana Mungu ni roho, Na wao wanaomwabudu Mungu inawapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo lazima kwanza mwanadamu aweze kuzaliwa mara ya pili katika roho, ndipo anapoweza kufunuliwa mambo ya rohoni. Amen. Wakorinto wa kwanza sura ya pili mstari wa 14. Wakorinto wa kwanza mstari sura ile ya pili ya Wakorinto wa kwanza na mstari ule wa 14. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Mtu ambaye bado hajaokolewa, hajampokea Yesu, Roho wa Mungu hajaingia ndani yake, hawezi kuyapokea mambo ya rohoni, hawezi kuyapokea mambo ya Roho wa Mungu, na kwake ataona ni upuuzi. Tunaweza kuona kuna watu ambao wanabeza habari za Mungu, wanabeza habari za kanisani na nini. Usiwashangae ikiwa ni mtu aliye mwanadamu wa asili, mambo ya Mungu kwake ni upuuzi. Tuko pamoja? Ni kipofu, haoni, hawezi kujua, hawezi kuelewa. Kwake mambo haya inakuwa ni upuuzi. Ndiyo maana yampasa mtu kwanza awe tayari kutubu dhambi zake, kwa kumaanisha kuziacha anapomwamini Kristo namna hiyo. Biblia inasema kwamba mtu huyo anapata rehema. Kupata rehema ni kusamehewa na Mungu. Tunapokuwa tunasamehewa na Mungu namna hiyo, Roho wa Mungu anachukua nafasi ndani ya maisha yetu. Mithali sura ya 28 na mstari ule wa 13. Kitabu cha Mithali sura ya 28 alafu mstari ule wa 13. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Ile vizuri mstari huo. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye, mtu aliye tayari kutubu na kuziungama na kuziacha atapata rehema. Hapa ndipo mahali ambapo watu wengi tunashindwa kuelewa. Sio kuungama tu kama jinsi ambavyo tumezoea kuungama tulipokuwa kwenye dini. Kwenye dini watu huwa wanaungama, lakini huwa hawaachi dhambi. Mtu ikiwa ataungama tu pasipo kuacha au kumaanisha kuacha, hawezi kupata rehema. Na rehema zinatoka kwa Mungu. Lazima mtu huyo ndani moyoni mwake amaanishe kutubu, kuomba msamaha kwa Mungu aweze kusamehewa, na tena hataki kuendelea tena na maisha ya dhambi. Sasa mtu huyo anapata rehema. Akipata rehema, Biblia inasema anafanyika kuwa mtoto wa Mungu katika ulimwengu wa roho. Anapewa uwezo. Tunapewa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Yohana sura ya kwanza mstari wa 12. Kitabu cha Yohana sura ile ya kwanza, Yohana sura ya kwanza mstari ule wa 12. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Sasa kupewa uwezo huu ni uwezo wa kimungu. Mungu anapoona lile hitaji letu la kusamehewa dhambi kwa kumaanisha kuziacha na kumwamini Yesu, Mungu huyu anaturehemu. Anapoturehemu anatupa na uwezo sasa wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Kwa hiyo kuna Roho wa Mungu ambaye anaingia ndani ya mtu huyu aaminie, ambaye amemaanisha ndani yake kumwamini Kristo. Yuko Roho wa Mungu ambaye anaingia wakati huo ndani ya mtu huyu anayehusika. Ndio maana maandiko yanasema kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya. Ya kale yanapita, tazama yanafanyika kuwa mapya.
Waraka ule wa pili kwa Korinto, sura ile ya 5 na mstari ule wa 17. Nafikiri ni waraka wa Korinto hapo, sura ile ya 5 mstari wa 17, wa Korinto wa pili. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kwa hiyo kuna kuwa nje ya Kristo na kuna kuwa ndani ya Yesu. Mtu awaye yeyote yule hajatubu dhambi zake, mwanadamu wa asili hajamwamini Yesu, hata kama anaenda kanisani, hata kama anaitwa ni mzee wa kanisa, hata kama anaitwa ni mchungaji, hata kama anaitwa ni askofu, yuko nje ya Yesu. Hajatubu dhambi zake, kumaanisha kuziacha, akapata rehema, alafu akafanyika kuwa mtoto wa Mungu, akazaliwa mara ya pili, akazaliwa katika roho. Kilichozaliwa kwa roho ni roho, ni tofauti na kilichozaliwa kwa mwili. Kuzaliwa kwa mwili, mwanadamu wa asili aliyezaliwa kwa mwili anatofautiana kabisa na mwanadamu huyu ambaye amezaliwa mara ya pili katika roho. Huyu anakuwa amepata rehema na tena amesamehewa dhambi zake, na Roho wa Mungu ameingia ndani mwake, amezaliwa mara ya pili na amepewa uwezo wa kufanyika kuwa mtoto wa Mungu. Huyu mtu anakuwa na jambo la ziada, anakuwa amefanywa upya ndani. Kuna upya ndani ya maisha yake unaotofautiana sana na ule ukale ambao alikuwa nao kabla hajamwamini Yesu. Amen. Tuko pamoja? Ndio maana Yesu yeye mwenyewe alisema kwamba sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi wapate kutubu. Yesu alikuja kwa ajili wenye dhambi wapate kutubu, wapate kumwamini, waweze kuokolewa. Luka sura ile ya 5 mstari ule wa 31 mpaka mstari wa 32. Luka sura ile ya 5 mstari wa 31 mpaka mstari ule wa 32. Yesu akajibu akawaambia, wenye afya hawana haja ya tabibu, isipokuwa walio hawawezi. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi wapate kutubu. Yesu alikuja kwa ajili ya wanadamu ambao wao wenyewe wanakubali kwamba ni wenye dhambi na wako tayari kutubu. Namna hiyo watapokea uwezo kutoka kwa Mungu wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Sasa siku hizi ambazo tumekuwa nazo imekuwa ni tofauti. Zamani injili ilipokuwa inahubiriwa, tulikuwa tunahubiriwa kwa namna hii, ili mtu ajue kuokoka maana yake ni nini, tofauti gani ya mtu aliyeokoka na hajaokoka, na ndani ya mtu kitu gani kinafanyika hata akajitambua ya kwamba yeye ameokoka na tena amezaliwa mara ya pili. Lakini leo wako watu ambao wanasema wameokoka, hawajazaliwa mara ya pili. Ule uwezo ambao tunapewa na Mungu wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu unakuwa ni uwezo unaoambatana na kuweza kushinda dhambi. Uwezo wa kushinda dhambi. Mwanadamu hana uwezo ndani yake, mwanadamu wa asili wa kushinda dhambi, huo uwezo haupo. Lakini tunapokuwa tunazaliwa mara ya pili, Roho wa Mungu ambaye anakuja ndani yetu na kufanya upya ndani yetu, yeye anatubadilisha na kutupa uwezo wa kushinda dhambi zile zile ambazo hapo mwanzo kabla zilikuwa zinatutumikisha. Dhambi zile zile ambazo zilikuwa zinatutumikisha, sasa tunapewa uwezo na Mungu mwenyewe Mungu anao uwezo wa kutupa uwezo wake wa kutufanya sisi wanadamu tusivutwe tena, tusitumikishwe tena, wala tusiingie katika maisha ya kutenda dhambi. Amen. Tuko pamoja? Ni muhimu sana kujifunza somo hili wakati tulio nao, kwa sababu watu wengi leo ambao wanasema kwamba wameokolewa hawana uwezo wa kushinda dhambi. Na hii ni kuonyesha jinsi ambavyo mtu huyu hajazaliwa mara ya pili, Roho wa Mungu hajaingia ndani yake, huyu mtu hajafanywa upya ndani. Kwa sababu mtu aliyezaliwa mara ya pili na kupewa uwezo wa kushinda dhambi, mtu huyu maisha yake yanabadilika. Anajua kwamba yako maisha ya kale kabla hajaokolewa, maisha ya kale kabla hajazaliwa mara ya pili, na maisha mapya baada ya kuzaliwa mara ya pili. Ule mpaka unakuwepo. Anaona kabisa kwamba haya yalikuwa ni maisha ya gizani, lakini kuanzia hapa huku ni maisha ya nuruni, jambo ambalo sasa hivi haliko. Haliko. Wengi ambao wanakiri kwamba wameokolewa leo hawana ya kale wala ya zamani. Wakati Yesu anasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kuna kuwa na uhalisia kabisa wa kweli katika maisha kwamba kuna ukale alafu kuna upya. Ndio maana leo utaweza kuona ni kazi ngumu mno kuliongoza kanisa. Kuliongoza kanisa inakuwa ni kazi ngumu mno, kwa sababu wote walioko ndani ya kanisa ambao ulitarajia kwamba wangekuwa ni kondoo, kumbe bado watu hawajafanyika kuwa kondoo, bado watu ni mbuzi, bado watu hawajazaliwa mara ya pili, bado watu hawajapewa uwezo wa kushinda dhambi. Namna hiyo inakuwa ni shida sana kuliongoza kanisa kwa sababu ya watu ambao hawajazaliwa mara ya pili, lakini wao tayari wanajiita kuwa wameokoka. Katika Biblia hakukuwa na wokovu namna hiyo. Mtu aliyekuwa ameokoka kulikuwa na maisha ya zamani na sasa ana maisha mapya. Na Biblia inafundisha kabisa, iko wazi. Yako maisha ambayo mtu anashuhudia kwamba zamani alikuwa ni mtu namna gani na sasa ameokoka ni mtu namna gani. Mtu aliyeokoka, maisha ya dhambi yanaitwa ni maisha ya zamani. Angalia Biblia yako, Wakolosai sura ile ya 3 mstari wa 5 mpaka wa 7. Kitabu cha Wakolosai sura ile ya 3 mstari wa 5 mpaka mstari wa 7. Vifisheni basi, vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Katika hayo ninyi nanyi mlitembea zamani mlipoishi katika hayo. Sio Biblia. Katika hayo ninyi nanyi. Ulikuwa ni waraka wa Paulo kwa kanisa la Wakolosai. Kwa hiyo kanisa linaambiwa kwamba ninyi nanyi mlitembea zamani mlipoishi katika hayo, maana mlikuwa giza. Zamani ninyi mlikuwa giza kabla mjaokoka, lakini sasa mmekuwa nuru. Angalia Efeso, Waefeso sura ile ya 5 mstari wa 3 mpaka mstari wa 8. Efeso sura ya 5 mstari wa 3 mpaka wa 8. Lakini uasherati usitaji kwenu kamwe, wala uchafu wowote, wala kutamani, kama iwastahilivyo watakatifu, wala aibu, wala maneno ya upuzi, wala ubishi. Hayo hayapendezi, bali afadhali kushukuru. Maana neno hili mnalijua hakika ya kwamba hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye tamaa, ndiye mwabudu sanamu, aliye na urithi katika ufalme wa Kristo na Mungu. Mtu asiwadanganye kwa maneno yasiyo na maana, kwa kuwa kwa sababu ya hayo hasira ya Mungu huwajia wana wa uasi. Basi msishirikiane nao, Kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru. Amen. Hey. Kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, mlikuwa mnashiriki katika mambo hayo, lakini sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru. Ilikuwa ni hivyo. Ilikuwa ni hivyo. Lakini sivyo ilivyo sasa. Matendo yanayotajwa katika Biblia kwamba ilikuwa ni zamani watu walipokuwa katika giza, lakini sasa tuko katika nuru ndani ya kanisa, watu tulioamini. Yanayotajwa kwamba zamani, sasa ndio ndani, sasa ndio yako ndani katikati ya watu waliokoka sasa, kuonyesha jinsi ambavyo watu hawa wanajiita wameokoka lakini hawajaokoka. Wanajiita wamezaliwa mara ya pili kwa sababu wamebatizwa. Kuzaliwa mara ya pili sio kubatizwa. Kuzaliwa mara ya pili ni kufanywa upya ndani kwa Roho wa Mungu baada ya kutubu dhambi na kupata rehema ya Mungu na kufanywa na kupewa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu ambao unapatana uwezo wa kushinda dhambi. Amen. Kwa hiyo majira haya na wakati huu tunakuwa na kanisa la ajabu sana. Watu ambao hawamjui Mungu wala wa gizani ndio watu ambao hawawezi kumtii Mungu, hawawezi kufanya mapenzi ya Mungu, hawawezi kufanya chochote kile kwa ajili ya Mungu, maana ni vipofu, ni watu wasiojua, ni watu wasiofahamu, hawana maarifa, hawamjui Mungu. Kwa hiyo sio ajabu wao wakienenda kwa namna hiyo, lakini sio watu walio ndani ya kanisa. Hakuna kitu cha namna hiyo. Mtu anayemjua Mungu lakini sio mtii katika neno. Mtu anasema anamjua Mungu, hawezi kuyafanya mapenzi ya Mungu. Mtu ambaye anasema anamjua Mungu hawezi kuyafanya maagizo ya Mungu. Biblia inasema kwamba mtu anayemjua Mungu, ambaye anampenda Mungu, maagizo ya Mungu kwake sio mazito. Kuna Roho wa Mungu ndani, huyu anaitwa msaidizi. Huyu Roho wa Mungu ambaye anaingia ndani ya mtu mara anapokuwa ameokolewa, Roho wa Mungu yule anakuwa ni msaidizi, na usaidizi wake katika maisha yetu ni kwamba anatufanya sisi kuyatii maagizo ya Mungu na kufanya na kuzitenda amri za Mungu liwe ni jambo jepesi sana, liwe ni jambo ambalo liko ndani ya uwezo wetu kabisa, kwa sababu kila kilichozaliwa na Mungu, maandiko yanasema kwamba hushinda ulimwengu. Waraka wa kwanza Yohana sura ile ya 4, sura ya 5 samahani, na mstari wa 4. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 na mstari ule wa 4. Waraka wa kwanza Yohana sura 5 mstari wa 4. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huko ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Kila mtu ambaye amezaliwa na Mungu amezaliwa mara ya pili, amezaliwa kwa Roho, amefanywa upya. Ndani yake kuna Roho wa Mungu, ndani yake ana Mungu. Huyu mtu anapewa uwezo wa kuushinda ulimwengu, kama jinsi ambavyo Kristo Yesu yeye mwenyewe anasema, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini mimi jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Angalia katika Yohana sura ile ya 16, Yohana 16 mstari ule wa 33. Yohana 16 mstari wa 33. Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Yesu aliushinda ulimwengu. Na awaye yoyote yule ambaye anamwamini Kristo, muujiza wa kwanza ambao unafanyika, muujiza mkubwa kabisa ambao unafanyika ni ule wa mtu kupewa uwezo wa kuushinda ulimwengu. Ndio maana watu waweza kusikia mtu anasema, oh, yani mimi ninamshukuru Mungu, nimeombewa, nilikuja hapa, nilikuwa ni mlevi sana, Yaani ninalewa chakari, narudi nyumbani kila siku nimelewa. Lakini nilipokuja nikaombewa, nilipokuja hapa nikapata msaada wa utumishi wa Mungu. Sasa ulevi umekuwa ni bye bye. Ulevi ni dhambi kama tu zilivyo dhambi zingine, na kuna roho ya shetani ambayo inawatumikisha watu na kuwafanya kuwa walevi. Lakini mtu yule anapokuwa roho wa Mungu ameingia ndani yake, mtu yule anapokuwa amekubali kutubu dhambi zake na kuziacha, na sasa akazaliwa mara ya pili kwa roho, ile roho iliyokuwa inamtumikisha katika ulevi, roho ile ambayo ilikuwa ni dhambi, ilikuwa inamtumikisha mtu huyu katika ulevi, ile kiu ya ulevi inakatika mara moja. Ule ulevi hauendelei tena. Na utaweza kuona maisha mtu yule sasa yanabadilika. Amezaliwa mara ya pili kwa roho, amepewa uwezo wa kufanyika kuwa mtoto wa Mungu. Sasa ana uwezo wa kuushinda ulimwengu. Sasa ana uwezo wa kuiambia dhambi no. Ana uwezo wa kuiambia pombe no. Na mtu huyu ulevi unakuwa mbali na yeye kabisa katika jina la Yesu. Amen. Na namna hiyo ni dhambi yoyote. Ni dhambi yoyote, sio ulevi tu. Hata kama mtu huyu alikuwa anatumikishwa na uasherati, huyu mtu alikuwa anatumikishwa na uzinzi, huyu mtu alikuwa anatumikishwa na ulevi, au ni wizi, au ni ugomvi, alikuwa ni mtu mwenye hasira sana, alikuwa ni mtu ambaye haishi kugombana na watu, alikuwa ni mtu wa ajabu ajabu, jeuri, kiburi. Sasa kwa sababu amezaliwa mara ya pili, kwa sababu ametubu dhambi zake kwa kumaanisha kuziacha, na amepata rehema, Roho wa Mungu ameingia ndani yake, amefanya upya, ile kiu ya dhambi inaondolewa, ile kiu ya kufanya maovu inaondolewa, ile roho ya kutokumtii Mungu inaondolewa. Huyu mtu sasa ana uwezo kulitii neno la Bwana. Huyu mtu sasa ana uwezo kufanya mapenzi ya Mungu. Huyu mtu sasa ana uwezo kuishi maisha yaliyo mbali na dhambi katika jina la Yesu. Lakini sivyo tunavyoona leo. Sivyo ilivyo leo. Leo tuna watu wasema wameokoka, lakini watenda dhambi kama kawaida, walevi kama kawaida, wanafanya dhambi kwa siri kama kawaida, ni wazinzi kama kawaida, ni walevi kama kawaida, wanapigana, wanatukana, wanafanya kila kitu. Ndugu yangu, hakuna wokovu namna hiyo. Yaani leo tunajifunza hili somo ili uweze kujipima, uko ndani au uko nje. Maana walio ndani ya Yesu hawawezi kuwa watu wa namna hiyo. Wanaoweza kuwa na tabia namna hiyo ni watu walio nje ya Yesu. Mtu akiwa ndani ya Yesu anafanyika kuwa kiumbe kipya. Mtu akiwa ndani ya Yesu anakuwa kiumbe kipya. Mtu huyu hawezi kuwa na roho zile zile zilizokuwa zinamtumikisha mwanzo kabla hajamwamini Kristo. Huyu mtu hawezi kuwa mgomvi, huyu mtu hawezi kuwa mtenda dhambi, huyu mtu hawezi kuwa jeuri, huyu mtu hawezi kuwa kiburi. Yesu alikuwa mnyenyekevu tena ni mpole. Anasema jifunzeni kwangu. Mathayo, angalia Mathayo sura ile ya 11. Mathayo sura ya 11 mstari wa 29. Mathayo 11:29. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Unaweza kuona huyu ni Yesu, yeye ambaye alikuwa amejaa Roho wa Mungu. Hakuwa mtu mgomvi, hakuwa na matusi, hakuwa mkali, hakuwa kiburi, hakuwa kama jinsi sisi tulivyo, hakuwa hivyo Yesu. Na anasema mjifunze kwangu, jitieni nira yangu, mimi ni mpole na mnyenyekevu. Wewe kiburi hicho kinatoka wapi? Watu walio na Roho wa Mungu ndani, watu waliofanywa upya hawako kama wewe. Jeuri, kiburi, matusi, uongo na kila aina ya uovu. Mtu mdhulumaji, unadhulumu watu, unachukua vitu vya watu hurudishi. Hakuna wokovu wa namna hiyo, nakwambia. Mtu ambaye utalikaidi neno la Mungu, unasikia neno la Mungu unakaidi, unalifanyia jeuri, unawafanyia jeuri watumishi wa Mungu.
Mtu aliyezaliwa mara ya pili hawezi kuwa hivyo. Na wewe ni kituko, mbingu inakushangaa. Unasema umeokoka. Umeokoka wapi? Umefanywa upya lini? Mbona hatuoni ushuhuda? Mbona maisha yako hayamshuhudii Kristo kwamba yuko ndani yako, amekubadilisha, umezaliwa mara ya pili, Roho wa Mungu yuko ndani yako? Mtu ambaye hufanyi maagizo ya Mungu, umeokoka wapi? Nani aliyekudanganya kwamba umeokoka kwa sababu umebatizwa? Kuokoka sio kubatizwa. Ubatizo ni jambo lingine. Kuokoka ni mtu ambaye amesamehewa dhambi zake na amepata rehema. Na ukipata rehema utaona jinsi ambavyo amani ya Kristo inavyokuwa juu yako. Ile hukumu iliyokuwa juu yako wala haiko tena, maana Mungu amekurehemu, Mungu amekufanya uzaliwe mara ya pili, na amani ipitayo fahamu za wanadamu inaambatana na wewe. Umesamehewa dhambi, jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Hilo jambo litakufanya uwe na amani, uwe na furaha pote kumbali, huna pesa, pote mbali, huna lolote, lakini kwa sababu jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima, jina lako liko juu mbinguni, umesamehewa dhambi. Oh, Biblia inasema kwamba heri asiyehesabiwa makosa yake. Amen. Lakini sasa hizi tabia zingine ambazo tunaziona ndani ya kanisa, tabia za ukaidi, watu wanakaa vikao vya uasi, watu wanakaa wanajadili, watu wanajenga hoja, sio nini nini, watu ndugu na ndugu wanachukiana humu ndani ya kanisa, watu hawasalimiani, watu wafanye nini? Wokovu gani? Nani amekudanganya? Kwa sababu unasali kanisa limeandikwa Pentekoste, linaitwa Pentekoste. Jina la kanisa haliokoi. Jina la kanisa haliokoi. Huko ni kuwa na dini. Yesu sio dini. Majina haya yanatakiwa tu yaweze kutambulisha kwamba huyu ni fulani, huyu ni fulani. Kama jinsi ambavyo na jina lako linakutofautisha na mtu mwingine, linakuwa ni kama tu address, ni anwani tu ya jinsi ya kukupata na kukufikia wewe kwa jina lako. Lakini majina haya hayaokoi, majina haya hayana kitu. Lakini mtu yule ambaye kutoka moyoni mwake amemaanisha kuacha dhambi, ametubu na kuacha, aziungamaye dhambi zake na kuziacha, atapata rehema. Wengi wanaziungama alafu wanaendelea kutenda dhambi hizo. Hujapata rehema. Ndio maana hujazaliwa mara ya pili. Ndio maana hujapewa uwezo wa kushinda dhambi. Hata sasa bado unatumikishwa na dhambi. Roho wa Mungu hayuko ndani yako. Hakuna ushindi juu ya dhambi. Huwezi kuikatalia matakwa yake dhambi. Huwezi kukatalia uzinzi matakwa yake. Unashindwa kukatalia uasherati matakwa yake. Ni kwa sababu bado hujapata badiliko. Usiku utakayopata badiliko utajua, kwa sababu dhambi ile ile uliyokuwa na enjoy utaanza kuichukia na hutaitaka tena, maana umezaliwa mara ya pili na Roho wa Mungu anashuhudia ndani yako kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, sio vinginevyo. Kwa hiyo leo tuna waasi ambao umejaa kanisani. Unashangaa kila unalolisema alifanyiki, usema fanya hivi, haiwi hivi, fanya hivi, unashangaa ni shetani gani? Sio shetani. Watu wengi walioko kanisani hawajazaliwa mara ya pili. Mtu aliyezaliwa mara ya pili hawezi kuwa na moyo mgumu, hawezi kuwa na nini? Tunapookolewa Mungu anaondoa moyo wa kijiwe. Moyo wa kijiwe unaondolewa kabisa. Huwezi kuwa na moyo mgumu mtu ambaye umeokolewa. Huwa haiwi hivyo. Mungu anauondoa kabisa moyo wa kijiwe. Ezekiel sura ya 36. Ezekiel 36 mstari ule wa 25 mpaka mstari wa 27. Ezekiel 36 mstari wa 25 mpaka 27. Nami nitawanyunyizia Maji safi, nanyi mtakuwa safi. Nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote, nami nitawapa ninyi moyo mpya. Sema moyo mpya, moyo mpya. Nami nitatia roho mpya. Sema roho mpya, roho mpya. Nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Hivyo ndivyo anavyobadilishwa mtu aliyeokoka. Anapewa moyo mpya, anapewa roho mpya, na mtu huyu sasa anaweza kuendeshwa na Mungu katika sheria zake bila ukaidi wala ubishi wowote.
Mungu akubariki kwa kutazama na kusikiliza neno la Mungu kama lilivyofundishwa na Askofu Weston Mandota. Usikose kutazama sehemu ya pili. Ubarikiwe sana.